Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, sambamba na ziada za khairi kumtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyojuzwa na kutangaziwa na baadhi ya ikhwa katika asatidha, Allah wahifadhi na walinde, kuwa tutakuwa na mhadhara wakati huu, na tushakutana katika minasabati mbalimbali kwenye makamu hii kwenye siku hizi chache za ukaribu wetu huu, lakini katika wakati huu nataka niongee jambo ambalo halitokwenda mbali sana na yale ambayo tumeyagusia katika khutba, ingawa niligusa kwenye khutba nyanja nyingi, tambihati kama kuhusu baadhi ya muhdathat min al-umuri fi Rajab, katika yale yaliyozushwa katika mambo ambayo yanafanywa katika mwezi wa Rajab. Lakini kwa sasa ahamu shay'in katika yale ambayo yanatuelekea mbele na katika furas zilizokuwa adhima ni kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni jambo lililokuwa kubwa sana na ni katika mambo yaliyokuwa makubwa sana, kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam yatosha hadithi moja tu aliyoongea kuonesha ubora wa kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waraghima anfu rajulin dakhala alayhi ramadanu thumma insalakha falam yughfar lahu. Imeangukia patupu na kula hasara kuwa ya mtu ambaye umeingia kwake yeye mwezi wa Ramadhani kisha ukatoka kama ulivyokuja huo mwezi na wala hakusamehewa madhambi yake. Kwa maana akakosa kitu kikubwa sana, fursa iliyokuwa kubwa. Na kadhalika pia al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah kwenye kitabu At-Tabsira alipokuwa akionyesha neema na ukubwa wa kudiriki Ramadhani akasema, law qila li ahli al-quburi tamannaw latamannaw yawma min Ramadhan, lau kama wangeliambiwa wale watu waliokufa wa makaburini, tamanini, mnatamani kitu gani? Kwa haraka haraka mtu anaweza akasema, mwingine atatamani aje amuone mkewe, mtoto wake, marafiki zake, kawatamani sana, sababu ana siku nyingi hajaona nao, pengine kafa hata hakumuona mtoto wake, alimwacha mkewe mjamzito, anatamani amuone japo mtoto wake. La, bali anasema al-Imam rahimahullah, la tamannau yawma min Ramadan, ungetamani japo siku moja tu ya Ramadhani, wadiriki tu kwamba wao wapo hai alafu wapo ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa utukufu wa huu mwezi na khasais zake nyingi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja mambo mengi sana yanayofungamana na Ramadhani. Miongoni mwa hayo Mtume kataja kwamba kufunga Ramadhani hali ya kuwa na iman na kuwa na ihtisab ni katika mambo ambayo hujalia mtu asamehewe madhambi yake makubwa. Baadhi ya ulama wametafsiri hivyo, madhambi makubwa mtu hufutiwa. Lakini arrajih walipotafsiri ulama kwenye kauli ambayo ndiyo hutafsiriwa na kuenea sana ni saghairu dhunub, madhambi madogo, kwa sababu madhambi makubwa yahitaji ya tauba, si mujarradi tu kutenda jambo la khairi, ila madhambi madogo kutenda tu jambo la khairi unafutiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi muttafaqun alayhi, na kaipokea sahaba Abu Huraira, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayefunga Ramadhani hali ya kuwa na imani.
Na kutaraji malipo na imani ya kwamba hili jambo Allah kalifaradhisha kwangu, kwa sababu kufunga Ramadhani ni moja kati ya nguzo za Kiislamu. Kule kuwa na imani kwamba hii ni nguzo, kadhalika na kutaraji malipo. Mtume anasema huyu mtu atasamehewa yale ambayo yametangulia katika madhambi yake, katika saghairu dhunub kama tulivyosema. Lakini kadhalika pia Mtume akataja baadhi ya ibadati zinazopatikana ndani ya Ramadhani, kwamba hii mtu akiitenda malipo yake ni haya, kama salatu tarawih. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja jambo la mtu kuswali na imamu Isha, kisha akaendelea na imamu mpaka baada ya sala ya tarawehe, huyu huandikiwa kana kwamba kaswali usiku mzima. Mtume kasema hivi, na maraji ya hadithi hii ni kama ya mwanzo niliyoyataja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laila, yoyote atakayesimama na imamu mpaka atakapoondoka, kwa maana swala ya tarawehe, ataandikiwa yeye kisimamo cha usiku mzima, kana kwamba usiku mzima ulikuwa na swali kwa tarawehe moja ambayo pengine umeiswali pengine huku huku, pengine una mawazo, lakini kwa huruma ya Allah kuna mengi ambayo huondoka katika makosa na unaandikiwa malipo makubwa sana. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja Ramadhani tu kufunga wala tarawehe kwa siku zake zote, kataja ibada ya siku hii moja tu, mtu akiafikishwa kuitenda atasamehewa madhambi yake madogo yote, nao ni ule usiku wa Lailatul Qadri. Atakayesimama na akapata neema ya kudiriki usiku huo atakuwa huyu kanini kafutiwa madhambi yake kwa sababu ya kutenda kwake huko, ikiwa ni imanan wa ihtisaban. Tumekasema man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote atakayesimama ule usiku wenye cheo hali ya kuwa anafanya ibada, hali ya kuwa anatenda ya kheri, basi mtu huyu yeye atasamehewa yale aliyotangulia katika makosa yake, atasamehewa akipata neema ya kudiriki huo usiku wenye cheo. Na wamesema ulama kwamba usiku huu huwa ni katika zile siku ambazo ni za witri, mwezi 21, mwezi 23, 25, 27 na 29. Lakini arjal layali, usiku ambao hutarajiwa sana kutokea hiyo siku ya tukio la usiku wenye cheo ni mwezi 27. Na si kama wanavyofanya watu kwamba ni uhakika ndiyo siku hiyo. Sio kweli, kwa sababu anayejua uhakika wa hilo ni Allah tabaraka wa taala. Sasa yote haya ambayo nimeyataja kama utangulizi, yatakiwa tufahamu kwamba kila kitu kinahitaji maandalizi. Kila kitu ambacho mtu anakitenda au atakitenda, anachokitenda awe kakichukulia maandalizi, anachotaraji kukitenda akichukulia maandalizi. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala alipokuwa akiwasema wanafiki kuhusu kutoka kwenda katika vita na kutoa baadhi ya i'tidharati mbovu, akasema walau aradu al-khuruja la a'addu lahu uddatan, lau kama wangelitaka kutoka wangeandaa kwa ajili ya uko kutoka maandalizi, wakachukua maandalizi. Sasa vile vile pia yanayokuja mbele ni ya kheri, maandalizi gani ambayo unayachukua? Na hapa tutataja baadhi ya suwar za maandalizi ambazo ni sura za kweli na baadhi ya sura ambazo zaonekana za kweli na ni za uongo na ni kupoteza wakati. Miongoni mwa mambo ambayo yanaonekana ni katika maandalizi na wala sio maandalizi ni zile vurugu ambazo tutaziona ukionekana mwezi au zikitokea habari za kwamba mwezi umeonekana. Ile si katika maandalizi ya kupokea mwezi wa Ramadhani, na wala sio kupata faida na huu mwezi.
Kwa sababu muadhamu ya wale wanaotenda, hivi wanavyosema ulama, anayemwabudia Allah kwa jambo lisilofaa, likija lile ambalo lafaa anakuwa mzito kulifanya. Huu ndio uhalisia ulivyo. Mfano uliokuwa hai kwenye hili, kutaka kutilia mkazo, hebu tutazameni wale ambao wao wanasimama mwezi wa Rabiul Awwal usiku mzima wakiwa wanafanya maulidi na msherehekea Mtume kwa wanavyodai. Tutazameni kile kitu. Hivi kuna katika wao ambaye kweli anaweza akasimama usiku mzima anaswali? Haiwezekani. Lakini wapo katika wao ambao usiku mzima wanaweza akasimama huku wanacheza, mguu urusha kule, ule ule upeleka kule, yani miguu ile maraja al-bahrain yaltaqiyani, yani arusha huku kule, yani hali ipo hivyo. Lakini likija jambo la kheri anakuwa mzito. Sasa yote haya ni kile kitendo cha kuzoesha nafsi yako na kiwiliwili chako mambo yaliyokuwa sio ya sawa. Ukijizoesha cha namna hii, kikija kinyume chake unakuwa mzito kutenda. Sasa miongoni mwa mambo ambayo ni maandalizi, kwanza kuwa na azma na nia iliyokuwa ya kweli kwamba mimi nikipata taufiki ya Allah kuingia mwezi wa Ramadhani nitatenda la kheri kadha kadha. Hata kama waona huna uwezo nalo, azimia tu japo nia njema, sina pesa ila nikipata nitatoa. Mimi mgonjwa siwezi kufunga, ile nikiweza, nikiwa na afya nitafunga. Sina uwezo wa kufutarisha watu, ila nikipata uwezo nitafutarisha. Sasa kibaya, uwezo huna, nia pia huna, maana hata ukipata pia hufanyi. Sasa hili ni jambo lililokuwa sio zuri, na itakufanya hata ukipata uwezo hutoweza kupata faida na Ramadhani, kwa sababu andao lako lilikuwa silo, ulijiandaa vibaya. Sasa miongoni mwa mambo ambayo ni mazuri na ni mambo ambayo yatakiwa watu wajipambe nayo kuanzia wakati huu, kwa wale ambao hawakupata bahati ya kujiandaa kabla ya wakati huu, ni kuwa na nia na azma ya kweli kutenda kila khairi kadri ya mtu anavyoweza. Fattaqullaha mastata'tum, kadri ya mtu anavyoweza, ili hata mwezi ukiingia basi una mambo mengi ya khairi ambayo umeyaazimia, hata kana kwamba mfano hukupata uwezo wa kuyatenda, lakini nia yako sio mbaya kama tulivyoongea. Lakini pia kadhalika katika mambo ya kheri ambayo ni kama mambo ya maandalizi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuzidi kutoa juhudi katika toa, yani kufanya adhaaf na maradufu, kwa sababu ilivyo kanzu utakaoivaa Alhamisi sio utakaovaa Ijumaa. Ijumaa ina utofauti na Alhamisi. Vile vile swala ambayo utaiswali mwezi wa Shaabani, kama kuna khushuu kubwa Ramadhani kuwa maradufu zaidi ya vile. Na sio haya tunayoyaona sisi katika mambo mbalimbali ambayo wanasema ulama kwamba si katika tarawehe, bali Allahu musta'an. Sheikh Saleh Al-Luhaidani Allah mrehemu, nasema kuna baadhi ya watu kwenye kutenda hizi ibadati hizi katika Ramadhani, hasa hapa swala ya tarawih, kama umeshibwa unaweza ukatapika. Imamu namna anavyotembea anakwenda resi sana. Sasa mbona wewe unaswali kwa utulivu swala za kawaida ambazo zipo nje ya Ramadhani? Ramadhani ambayo kutenda kheri kwake hakuna shaka kwamba malipo ni maradufu, alafu malipo yake unayatarajia yawe makubwa na hali ya kuwa amali yako yenyewe ni duni. Hapo hapo tayari pengine mtu anaweza akaenda mbio, ukajua pengine atakasome mashafu mzima huyu leo moja, kisha kama Fatiha asoma kul huwallahu, si kama si sura, si kama sio sura, lakini sasa kweli yani raka ya mwanzo wale wanaswali raka 28 si ngapi wale, yani hawavuki juzu ya kwanza. Na zile kauli za kishafiia za istihbabu ya kumaliza Qur'ani Ramadhani kawa hazioni, naomba Shafi'i imependekezwa kumaliza Qur'ani Ramadhani kwa wingi, bali baadhi ya ulama walipolijua hili ipasavyo na malipo yake, walikuwa wapo ambao wanafunga durusi zote kama alimamu Shafi'i, zote walikuwa wakifunga, huyu ambaye tayari yantasibuna ilaihi, wanajinasibisha wao na yeye.
Alikuwa akifunga durusi zake zote, alikuwa akitafaragha na Qur'an, mpaka baadhi ya ulama wapo waliokuwa wakihitimisha Qur'ani mchana anaisoma mashafu mzima, usiku mashafu mzima. Walikuwa wapo walikuwa wakifanya hivi, na haya kayataja hata al-Imam an-Nawawi kwenye kitabu chake At-Tibyani fi Adabi Hamalati al-Qur'an, naye ni Mshafi'i, bali ni katika shuyukhul madhhab, kuonesha kwamba hawa walijua faida ya kutendea na kuchukua hatua kwenye miezi ya kheri na kuipa haki na kuitendea haki hiyo miezi ya kheri. Walijua, wakawa wanafanya hivi ibadati mbali mbali, wakawa wengine wanafutarishana, na ni mambo pia ya kheri pia. Sasa sio sawa kwamba wewe Muislamu tashba'u wa yajuu jaruka, wewe washiba alafu jirani yako apata njaa, wewe wamwaga chakula alafu mwenzako wewe hata kilichomtosha pia hakupata jana, hakupata. Sasa pia sio mambo ya kheri, kwa sababu Ramadhani ilivyo, ukitizama namna Allah alivyojalia ule mwezi wa Ramadhani ni kana kwamba ni madarasa, lakini sisi tumekuwa baadhi yetu ni kama watoto wanapokuja madarasa. Mtoto unaweza kumfundisha kitu leo hapa akatoka pale vizuri anakijua, ukajua kesho akija ukimpa chengine baada ya mwezi huu tayari hapo kishapata shekhe biidhnillah, ashafika hatua nzuri. Ila akitoka pale tu yale ya chuoni yale anayafanya kana kwamba aliyasikia kwenye redio tu yamepita. Yale mafunzo yote ambayo ustadhi madarasa akamfundisha yale, yani kana kwamba hajayasikia popote. Sasa na sisi vile vile Ramadhani inatufunza vizuri, ikitoka tu kana kwamba haijawahi kupita Ramadhani kabisa. Sasa hii ni katika mambo ambayo yani ni kasoro kubwa sana. Wadiriki Ramadhani tena mwezi mmoja, miezi 11 unakula unavyotaka. Kuna baadhi ya watu Allahu musta'an, Ramadhani mpaka Ramadhani ndo wanafunga, yani Ramadhani mpaka Ramadhani, hana Arafa, hana Ashura, hana Tasua, hana ayyamul bidh, hana yaumul khamis, hana yaumul ithnain, zote hana hizo. Ramadhani mpaka Ramadhani. Na ikija hiyo Ramadhani pia aomba dua itoke. Sasa tumezembea kwa kiasi kikubwa baadhi yetu kwenye mambo ya khairati. Khairi haipo hivi, yani haitakiwi iendewe hivi, kiasi ambacho kwamba walikuwa wema waliotangulia wakimuomba Allah awafikishe Ramadhani kabla ya Ramadhani nyuma kwa miezi sita. Miezi sita. Na ikitoka Ramadhani wanamuomba Allah mbele kwa muda wa miezi sita wakubaliwe yale waliyotenda Ramadhani. Kwa utakuta mwaka mzima wao wanashauku na wanatenda matendo ambayo yanafungamana nini? Ramadhani. Ile miezi sita na hii sita mwaka huo. Kwa hiyo wao walikuwa wanaghitanimika na kupata faida na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo na sisi tuwe katika wao, hata kama hatutofikia yale walioyatenda, kwa sababu imepokelewa kwamba Uthman ibn Affan ilikuwa akihitimisha mpaka baadhi ya siku, siku moja Qur'ani mara nne. Anasoma Suratul Nas, ile Suratul Nas akiifikia anairejea tena mara nne. Mfano kama akaanza Suratul Fatiha atasoma mashafu mzima. Sasa mwenzangu na mimi tujalie una umri mdogo, miaka 20 mfano, hujawahi kumaliza mashafu hata siku hii moja, na kisha hapo hapo wajifananisha na masahaba, au pengine wewe waona masahaba pia hawana thamani, wajiona ndio mbora. Hapiga mahesabu, tujalie kwamba hii riwaya iliyokuja kutaja kwamba siku moja kwa idadi ya mara nne kuhitimisha Qur'ani ndiyo ilikuwa ndiyo ni ablaghu zaidi. Tuchukue idadi ndogo kwamba kwa siku ilikuwa akimaliza mara hii moja. Tuchukue idadi hiyo ndogo ya kwamba kwa siku alikuwa anamaliza mara moja. Hapiga mahesabu kwa miaka uliyokuwa na wewe, kama ndiyo alipata yeye, kama aliza mara ngapi Qur'ani. Mfano tu, hebu ili jambo tulipigia mahesabu. Mwezi una siku 30, tuchukue hii hesabu hii. Kwa maana kila mwezi kamaliza mara 30, na hiyo ni idadi ndogo ala aqalli hiyo. Sababu zipo riwaya zimekuja kwamba alikuwa akimaliza mashaf kwenye swala anasoma mashafu mzima. Na baadhi ya asalaf walipokelewa hivi hivi, Kwamba walikuwa wakihitimisha mashaf kwenye swala, tena khatmatan, mwanzo mpaka mwisho, min bidayati alqur'ani ila nihayatihi, ilikuwa hivi. Asapiga mahesabu 30 mara 12. Kwa wale ambao wamekwenda shule watusaidie sasa. 30 mara 12, 360. Huo ni mwaka mmoja. Kamaliza Qur'ani mara ngapi? 360. Haya, alafu huo ni mwaka mmoja, wewe una 20. 360 mara 20, wallahu musta'an. Kamaliza Qur'ani mara 7000. Hiyo mara 7000, hizo herufi za Qur'ani kila herufi moja thawabu 10. Ukipiga hesabu hapo ana matilioni ya thawabu, si mabilioni, matilioni ya thawabu. Sasa juu angalie wewe na huyu, yani umezembea kiasi gani? Jipime na huyu. Wakati ule anasoma Qur'ani, pengine anasoma Qur'ani kwenye swala, tena hizo sio kwamba labda alikuwa anaswalisha watu, swala za sunan zile sunna. Uthman ibn Affan alikuwa ni qari sana, bali hata wakati alipokuwa akiuawa na makhawarij alikuwa anasoma Qur'ani. Ndio waza elezea kwamba damu yake ikashirizika ikawa inaenea kwenye mashafu, sababu alikuwa anasoma Qur'ani, alikuwa na hali hii. Sasa idadi yote hii ya khairati, hebu pima. Na Mtume swalla sallam kasema, la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alif lam mim thawabu ngapi? 30. Tamko hili moja tu. Kwa hiyo Uislamu utakuta kwamba umetuwekea asbabu kubwa sana, na ukizitazama ndogo ndogo za kupelekea kwenye malipo na matendo ya kheri. Sasa yote haya yatakiwa mtu aghitanimike. Qur'ani tukiitazama kama Qur'ani, yani kwa munasaba wa Ramadhani kama tutaelezea, basi ya tosheleza muhadhara kamila, kwa sababu kwanza Muislamu utakaaje wewe alafu ujue Qur'ani? Ni Muislamu wa vipi? Qur'ani hujui. Ashiria hifdhan, kuna wengine tilawa, akifungua mashafu hivi aona nyota, hajui ni alif ni ba, haelewi kabisa. Alafu ukitazama tujalie ana miaka 30, 60, 70, 80, au mwingine Allah kampa tawfiki mpaka 100 na akavuka. Hana zaidi ya kusoma tu, kusema tu zama zetu sisi bwana tulikuwa tusoma. Yaani hapa ndo kafika mbali, zama zetu tulikuwa tusoma lakini hajui kusoma Qur'ani. Sasa ni mtihani gani? Mtihani mkubwa sana. Sasa hebu angalia kawaida malipo ya kusoma Qur'ani yapo hivyo tulivyotaja. Kila herufi thawabu 10, kisha kuna Ramadhani ambayo tumesema malipo yanaongezeka maradufu. Kwa kule kuwa ni mwezi wa kheri, upate taufiki huku umefunga, huku umeswali tarawehe, huku wewe umesimama baada ya tarawehe usiku tena baada ya pale. Alafu hiyo siku uliosimama Allah akajalia taufiki ukapata muda ukasoma Qur'ani usiku huo, ndio ikawa ndio Lailatul Qadri. Malipo gani umeyakusanya? Malipo makubwa sana. Lakini hebu angalia namna walivyokuwa wenzetu na sisi sasa. Ukisema uanze kutaja sisi tulivyo, tutajicheka wenyewe yani. Tutajicheka. Yaani kwamba kuna baadhi ya watu kweli kabisa mtu Ramadhani mpaka Ramadhani ndo anafunga mashafu. Miezi 11 uko bize. Na kuna watu wengine yani ikishafika Ramadhani tayari ndo anaanza kusumbua maustadhi. Tupate muda kidogo tupitie pitie. Siku zote hizo muonana akwambia tu Simba kafungwa ngapi? Yaani kana kwamba wewe ni mshabiki. Lakini ikifika Ramadhani sasa jua tena umri wenyewe huu kidogo, yani akumbuka Ramadhani kama umri waenda. Shawwal asahau kama waenda. Hajakumbuka tena Ramadhani kama umri ndo waenda. Sasa ni hasara gani ambayo anapata huyu? Ikiwa Khalid ibn al-Walid, sema ulama, alitoa udhuru uliokuwa ni wa kimataifa, alielekea Qur'ani, kisha akasema zimetushughulisha jihadi tukaachana na kukusoma sana. Udhuru gani uliokuwa mkubwa huu? Jihadi Imetushughulisha mpaka tumepungua kukusoma sana. Anasema hapa ameshika mashaf. Sasa leo hebu shika mashafu alafu sema ni kipi kilichokushughulisha wewe mpaka ukaiacha mashafu? Utajicheka mwenyewe. Maisha haya, uje maisha haya wajicheka mwenyewe. Kwa sababu sisi tumeshughulishwa mpaka subhanallah, tumeenda we mpaka tukawekewa Ramadhani Cup, ndio tumeenda hivyo. Na ukitazama muadhamu wanaofanya vile kina nani? Waislamu. Yaani mtu kuswali tarawehe haswali hata kwa khushu, kwa sababu akisikia goli huko tayari anaona tayari kuna timu yake ishafungwa tayari, Ramadhani Cup. Atafuatilia hii ligi mwanzo mpaka mwisho. Yaani sio Waislamu, yani baadhi yetu tumeshughulisha na mambo duni sana. Duni sana. Wewe tazama tu jambo la mpira namna lilivyoteka watu akili, mpaka afikia hatua wallahi baadhi ya watu kuweza kukapigwa kelele bandani, msikiti kama upo karibu na banda, akasema go kwenye swala. Tumefikia hapa sisi. Yaani kwa maana kashajua kwa sauti za waliotoka mashabiki wenzake kashinda kwa go kwenye swala pale pale. Tumefikishwa hapa sisi. Hatua ndio imefika hapa yani. Sasa mpaka sometime yani wewe ndio imamu unaweza ukacheka. Kuna muumini ukanaweza kumchekesha kwenye swala. Ukoona kabisa yani muumini wangu huyu. Yaani kupwa bure pia ni ghali. Namna tumefikia hapa sasa. Hii ni Ramadhani. Siku zisizokuwa Ramadhani ndio usiseme michezo mingi sana. Na wengine sasa baada ya kwamba wafanyie kheri Ramadhani, wanafanya vitu wanasema kwamba tutapoteza muda. Yaani kana kwamba Ramadhani kuna muda wa kupoteza. Wewe tazama, mtu anaweza akabana CD zile, akabana movie zile, alafu akaeka season mwenyewe pengine ina vipande 300. Vipande 300. Akafuatilia vyote hivyo kwa sababu tu anapeleka muda mbele. Na hapo akitazama TV hivyo vipande hivyo, huku angalia saa, angalia kisha baadaye angalia saa. Huyu pengine yatoka Ramadhani hajawahi kusoma hata juzuu moja, hajawahi kusoma hata juzuu moja. Ramadhani inatoka hata juzuu moja hajawahi kusoma. Kisha baada ya hapo tupime muda aliyoupoteza kwenye kuangalia zile movie. Lau kama angeliugeuza akaufanya kwamba ni kufanya jambo la kheri Ramadhani, ingelipata faida kiasi gani? Ingelipata faida kwa kiasi kikubwa sana. Lakini muadhamu yetu sisi tumekuwa na takasul na atawani, kule kubweteka na kuchoka, uvivu. Hebu wewe jiulize, yani lau kama ndio ingelikuwa umefariki sasa hivi tunavyoongea hapo, upo kaburini, tushakuzika tayari. Hivyo wafikiria, ungetamani uje uangalie timu yako imeshinda goli ngapi? Fikiria ingekuwa hivyo. Hata al-Imam Ibn al-Jawzi al-Hanbali rahimahullah ataja kama lau ingeliambiwa watamani watu waliokufa wangelitamani japo siku moja ya Ramadhani. Wewe ulifunga Ramadhani 30 pengine. Tena hizo ukitoa zile za utoto wako, ushakuwa mtu mzima hapo, una akili zako 30. Pia maalasaf pengine wakuta mtu hana hata moja la kheri ambalo kalitenda Ramadhani zote hizi. Inawezekana mtu ikawa kwenye kufunga kwake hana zaidi ya kule kukaa na njaa na kiu. Wengine wapo hivi kwa sababu kwamba tumefeli kwa kiasi kikubwa sana kwenye matendo ya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu pima tarawehe zilivyo, waumini wanaoswali tarawehe na wingi wa mechi inayochezwa ndani ya hiyo Ramadhani kwenye banda watu wakiangalia. Bali wakuta baadhi ya Waislamu pengine, kama kuna kipindi niliona mimi haya matangazo haya kwamba kuna yani kwa watu wanaambiana kuhusu matangazo kidogo miaka nyuma kidogo, kwamba kuna Muislamu mmoja, kuna mechi ilikuwa chezwa saa ngapi? Saa 10. Saa 10. Akaingia saa 7 na chupa za chai na chapati, kwa maana daftari huko huko.
Inafutari huko huko, kwa maana ile magharibi ile aona kabisa itanidiriki ikiwa nipo huko huko. Akatoka na chupa za chai. Yani alichukua andao bora kwa ajili ya kwamba asije akapata ishtighali wakati akiangalia nini mechi, akawahi nafasi vizuri. Huu uwanja huu wa Temeke huu waitwaje huu? Taifa. Waitwaje vile? Huu uwanja wa Temeke huu. Mkapa. Sasa uwanja ule ule kuna Muislamu wa hapa hapa Dar es Salaam hapa aliingia saa 7 na game achezwa saa 10. Lakini Ramadhani ukitazama juhudi anazozitoa, pengine hii yani hii ni Ramadhani tayari limetokea jambo tu la ovyo duni, kalitanguliza dhidi ya nini? Dhidi ya hata kutenda kheri. Wafikiria wewe kuna kusoma Qur'ani pale, na ukiona mtu kashika mpira kwenda kwenye goli lako tayari roho ipo juu juu, uweze ukanywa maji huku umefunga. Wasiwasi yani wajibebesha fikra tayari. Hili ni jambo moja tu yani ambalo limeshughulisha watu Ramadhani, wakapuuzia masala ya kheri. Lakini pia vile vile katika mambo ambayo ni ya kutolewa tambihi katika mwezi huu ambao tunauelekea biidhnillah, ambao ni mwezi wa Ramadhani, kwenye masail ya kujitolea, mambo ya kujitolea. Ili jambo hili lina nyanja kadhaa. Kwanza kuna kule kujitolea kwa wale ambao wewe unawasimamia. Sadaka iliyokuwa bora mtu aanze wa kwao. Kama wewe ni mume wa kwako unawamiliki wale unaowasimamia. Sasa isiwe ikiwa upo nje ni asali, ukiwa ndani ni baswali. Huku nje kaa asali, ukiwa ndani kaa kitunguu. Huku watoa, lakini mke wako ana hali ya njaa. Hii sio hali ya sawa, na hii ni dhulma, unamdhulumu yule mwanamke. Kama ni watoto pia nao pia hivyo hivyo, watoa huku wajulikana kwamba mitaani mtu fulani ni mkarimu, rajulun sakhiyun, karimu sana, lakini ukija kwenye familia yake kana kwamba wale watu katundikiwa tu, yani sio kwake. Hizi hali hizi sio za sawa Ramadhani. Sasa katika jambo ambalo pia ni la kulitolea tambihi bil khusus, jambo la kufutarisha. Na hili jambo twakusudia hapa kwenye tambihi hii wale wenye uwezo. Leo hii hili jambo hasasa limeenea kama nilivyosema kwenye hutuba nyingi na mabalaa sana nyingi. Makorokoro chungu mzima. Leo mtu afutarisha aita watu ambao wanamiliki uwezo wa kupika zaidi ya futari ambao wanawaita. Futari gani? Wafutarisha nini? Wakati huo huo gharama uliyoitoa kufutarisha hao unaowaita hawa, kama utasimamia na kujitolea kwa maskini wa mtaani kwako, unawalisha wote, wanakuja watu watano tu. Sasa hii si israfu kwenye vyakula. Nyi hamuoni mtu aalika watu, wale wanaokuja pale kila mmoja enda kufutari, huyo ana gari, hata huyo aliyemwalika haimiliki, atenda futari huyo. Na kisha kuna nyumba ya jirani ashiba harufu ya vile vyakula vilivyopikwa. Sasa hii ni hali gani? Ni ihsani gani? Wema gani? Kwamba wapa watu ambao tayari hata kile wanachowapa pengine tuseme hawana haja nacho, wawaacha watu ambao wana haja kubwa sana na kile kitu cha chakula. Hii ni hali gani kweli? Au pia mwingine naye eti naye atoa zaka, aita watu waenda kuwapa zaka. Yaani hawa wanaokuja wana majigari na kuchukua zaka. Hawa ndio enda kutoa zakatul fitri hawa. Pengine mwingine enda toa zaka ya mali, atoa hivyo. Mwingine zaka ya biashara enda kutoa, lakini hao wanaowaita hao ni watu ambao wana uwezo. Na mtaa wake umezungukwa na watu maskini chungu mzima. Kaa hawaoni. Asa muadhamu ya watu ukitazama sio kwamba wanatoa, wataka sifa, wasifiwe. Hakuna jingine. Kwa sababu wale wanaokuja pale tayari wao acha kuchukua picha yeye, wale tutachukua picha tayari tuko kwa fulani hapa, jambo limenoga leo, atasifiwa, basi mwenye aona raha, jiona mjanja. Tujalie umegharamika milioni 20 kwa futari ya siku hii moja, wawalika watu pengine milioni 20, watu pengine watu 30 wanakuja kuja kula futari ya milioni 20 mfano.
Kama ungelifanya chakula cha kawaida kulisha watu wa mtaani kwako, wangelikula wangapi? Wangelikula wengi sana. Sasa hebu tuwe na roho ya ukarimu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hali ya ukarimu sana katika vipindi vyake vyote, lakini Ramadhani ni mbabi aula, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkarimu zaidi wa watu. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa kwenye kipindi ambacho anakuwa mkarimu zaidi ni kile kipindi anachokuwa wapi? Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa mkarimu. Na wanasema ulama, aljudu na alkaram ni tofauti katika lugha ya Kiarabu. Aljudu ni alinfaqu min ghairi suali, ni kutoa pasi na kuombwa. Kwa ilikuwa Mtume anatoa pasi na kuombwa kwenye miezi yote, ila Ramadhani ilikuwa anazidi kutoa pasi na kuombwa, anakithirisha sana. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume. Lakini leo pia mambo mengi yanafanyikana ya kubagua watu. Yaani mtu afutarisha mpaka tayari kutokea watu mafakiri waenda kumuomba kwamba sisi hatuna uwezo hata wa futari leo, tumekuja kukuomba. Hana zaidi ya kuwachukua picha, hana kawasaidia hayo mapicha atakavyoenea mtandaoni. Sasa pengine wengine watu wazima wanamzaa yeye, anawadhalilisha. Sasa yote sio mambo ya sawa haya. Watu walikuwa na ithar iliyokuwa kubwa kule kupendelea wenzao kheri. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea tukio lililotokea. Ili tukio lilifanya Mtume anasema Allah alicheka kupitia ile tukio. Allah tabaraka wa taala alicheka. Alikuja mtu akiwa na hali iliyokuwa ngumu sana. Na angalia namna watu walivyokuwa na hali ya kupendelea wenzao kheri. Si sisi kwamba aliyekuwa nacho ndo amzidishia, ambaye hana wazidi kutokumpa. Alipokuja mtu huyu hali yake ni ya faqa, fakiri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumiliza ujumbe kwa wake zake, kuna mwenye chakula. Nyumba za Mtume zote hazikuwa isipokuwa maji tu, kuna maji tu nyumbani kwake. Sasa Mtume akaona kumchukua kisha nikamnywesha maji huyu, akauliza man yudhayifu hadha, nani ambaye atampa dhifa ya ugeni huyu? Akatokea moja kati ya masahaba wa Madina, Ansariyun, akasema ana ya Rasulullah, mimi najitolea kwenda kumsimamia dhifa yake huyu mtu. Akamchukua yule mtu akampeleka mpaka kwake. Afika kwake, Waswahili wasema bahati mbaya, afika kwake hakukuwa na chakula zaidi ya chakula cha watoto tu. Akamuuliza mkewe, vipi? Anambia kuna chakula hiki tu cha watoto, si wenyewe pia leo tutawapa hawa watoto. Sasa angalia alichokifanya huyu sasa. Alimwambia wale watoto wale, na uwimihi, hebu walaze, fanya mbinu utakayoifanya, lakini uwalaze. Akawalaza watoto wake, kalala. Walipolala watoto, yeye kile chakula ambacho kimeandaliwa watoto akakisogeza kana kwamba watakawale yeye na mkewe na mgeni. Akaelekea usawa wa taa, akafanya kana kwamba anataka aiweke sawa, akaizima. Alipoizima ile taa, ile sahani ya chakula wakaiweka pale, kuna giza, wanapiga stori na mgeni, mgeni anaona tunakula pamoja, kumbe anakula peke yake. Mpaka anamaliza, mgeni kala peke yake. Huyu kamlaza mtoto wake, yeye mwenyewe kalala njaa kwa sababu ya mgeni amkirimu, kwa sababu hana uwezo na alikuja na hali ya ufakiri ya shida. Sasa leo atokea Muislamu amtafuta mwenye uwezo ndo ampa, tena ampa kitu ambacho subhanallah, hata huyo anayepewa yaonekana wazi wazi hana haja. Wakuta mtu subhanallah, mpaka kuna mtu mmoja nilimsikia akisema kwamba, akitaja mmoja kati ya mialiko ya watu huku huku Dar es Salaam. Sasa mambo gani yale? Ni mtu wa mitaani, si kwamba labda ndio ukasoma, ni ammi kabisa. Yaani wakuta kabisa vyakula vyote vile, mtu achukua kijibakuli hivi kabisa, kacha mdogo wangu pia akimaliza.
Kamwalika huyu ambaye pia kule kula hana haja, yani sababu wenyewe anasema kwamba ukipata hela sana hata kula pia unakuwa huli sana, unakinai kwa zile pesa. Sasa mtu anakuwa anakula hali hii, huku kuna huyu anakula hivi, kisha kuna maskini nje kafunga na hana uwezo wa futari, kisha wampa huyu wewe ambaye ana uwezo. Hii ni hali gani kweli? Huu ni ubinadamu, tuache dini, huu ni ubinadamu. Haya, dini haya yakataza hivi, ni ubinadamu, sio sawa, sio sawa. Kilichokuwa cha kheri ni kushare ile kheri na wenzako waliokuwa wana haja zaidi, kwa sababu sadaka inayotolewa akapewa mtu ambaye ana haja nayo sana, ina malipo kuliko kupewa mtu ambaye hana haja nayo sana. Inawezekana kwamba umempa mtu milioni, mwenzako akatoa alfu, akawa yeye ndio bora kuliko aliyetoa milioni, kwa kuzingatia nia yako wakati unatoa na nani kapewa na haja yake ipoje kwenye alichopewa. Wampa mtu milioni, yani aona kama umempa 100, na huyu ulimpa alfu, yeye aona alhamdulillah nimepata alfu. Kisha huyu huyu anakwenda kutendea kheri, pengine inakuwa malipo anafatana silsila, kunatokea tasalsul kwenye kheri uliyoitenda ya kutoa alfu. Au yule mpa milioni pengine akanywe pombe, na yeye hiyo milioni pengine ni hela ambayo ni ya anamlipa daladala tu ambaye ni kumpelekea mtoto wake shule, au pengine ni hela ambayo anakwenda kuchukulia tu samaki, ni hela ya kawaida kwake. Huyu alfu yeye kaona kapoa hela kubwa, na mudhamu ya wao wanaopewa pia na kwa hata shukrani hawana, shukrani pia hata hawana, kwa sababu umempa kitu ambacho ni duni kwake, anamiliki mamilioni ya mahela, umpa milioni moja yaona si hela tu ya kawaida. Lakini huyu ambaye yeye hata daku hakula, hakuwa na hata uwezo, si kwamba alikuwa na usingizi, hakuwa na uwezo wa kula hata daku, ukampa alfu, pengine jua ndio lazama, aona leo subhanallah, nafunga siku mbili mfululizo. Huyu umemsaidia na malipo ni bora huyu kuliko huyu ambaye umempa pesa nyingi, au huyu ambaye kapa pesa nyingi. Sasa haya yote haya yatakiwa pia yatufunze Ramadhani, tuangalie ahwali za wale tunaokaa nao, na khairati zipo nyingi, na kumfutarisha mtu si tofahamu vibaya kama ni mpaka mtu umuite mpikie maji chipsi, manyama, keki, chapati makubwa makubwa, lakini iftari inayozingatiwa ni kile chakula cha mwanzo ambacho ndio anakitia mdomoni toka asubuhi, ambacho ndio kinakuwa cha mwanzo, ndio iftari. Kwa hiyo tujitahidi pia, hasa hasa kuna amali ya kheri sana ambayo inafanyikana siku mingi tu Ramadhani, kuna gaiwa tende. Jitahidi kama una mbili umpe mwenzako moja, iwe ni ya mwanzo kula umempa wewe, kuna malipo ya kumfutarisha huyu mtu. Sasa ile kumuita kwamba mpaka aje ashibe, hiyo ni ziada sasa, kwamba baada ya sala tu nyumbani kule, hii ni ziada. Lakini aula ni hii ya mwanzo, mlo wa mwanzo ambao ndo wanatia kwenye mdomo wake. Kadhalika pia katika mambo ambayo ni khairati na ni katika maandalizi ya Ramadhani, maandalizi ya Ramadhani pia haya, mtu kuwa yeye kiigizo kwenye khairi, kun qudwatan li ghairik, kuwa kiigizo kwa mwenzako, kwa sababu kuna baadhi ya watu ikija Ramadhani, walillahi alhamdu wal minna, anakuwa kiigizo sana yeye. Ilikuwa jambo la kheri ambalo alikuwa halifanyi siku za kawaida ambazo si Ramadhani, anazifanya au analifanya hilo jambo kwenye Ramadhani na anahimiza wengine. Lakini kuna watu ambao ni hatari sana na watahadhari, kwa sababu watabeba madhambi ya wengine. Yani akikujua umefunga atafanya kila hila akuingize kwenye makosa, atafanya kila ujanja, kila mbinu, hasa hasa wanawake, mara ajipitishe haja basara asababu akiwa astaghfirullah, dhambi afanya mwingine anataka msamaha wewe, astaghfirullah mnyane tena astaghfirullah sana, una tasbihi kubwa pengine hapo. Sasa hebu usiwe kiigizo kibaya cha shari, kuwa kiigizo cha nini? Cha khairi. Na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa iwe. Na pia jambo la kulitolea tambihi Kutahadhari na uzushi ya Ramadhani. Ni jambo nimalizie kwa sababu muda wenyewe si rafiki. Kutahadhari na uzushi Ramadhani. Kuna watu tukitaja kuhusu maandalizi ya Ramadhani, wanaona yani ni kutoa juhudi tu, hata kama umefanyaje. Ndio wale wengine sasa ikawa Ramadhani ikiingia tu wana dua zao maalum za Ramadhani hizo. Mpaka tulikuwa tushazoea kwamba kuna dua ikisomwa Ramadhani zibakia chache kuisha. Sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tumezoea hivyo kwamba dua zikisomwa tu ukisikia muada au muada wajua Ramadhani yaisha, iko ukingoni. Mpaka ukija ukisikia hata tarawehe pia, ukisikia ile dua ile ambayo watajwa wale makhalifa wanne wanajua witri. Kwa hiyo kama ulikuwa hata babako akuone umeswali tarawehe, wakimbilia mbio msikitini, unajua ataniona tu hapa nimeswali tarawehe. Sasa haya hizi dua zote zikufundisha nani? Hizo siku tatu au mbili alizoswali Mtume tarawehe ndo alifanya hivi, kwamba tayari wa bihamdi subhanallahi alazim, alifanya Mtume hivyo, au bihamdi subhanallahi alazim. Kisha huku kuna watu waitikia bihamdi subhanallahi alazim. Yote haya ni mambo yamezuliwa haya. Wao wasema Mashafi, alimamu Shafi kafanya lini? Kafanya lini hivi yani? Na kuna baadhi ya watu wanafanya mambo ambayo hata hao waliotopea katika kuongezea madhehebu ya Ushafi mambo hawakufanya, hawajafanya, bali wakuta kwamba hizi adhiya hizi hata al-Imamu Nawawi kazipinga kwenye kitabu chake Al-Adhkar, kazipinga. Wajiuliza kwamba hawa ni Washafi au sijui tuwaiteje, Allahu aalam. Kwa hiyo tutahadhari na bid'a, na katika bid'a ambayo baadhi ya watu imewajengea fikra mbaya kwamba akikosa kutokufanya hana funga, kutamkishwa nia. Hili jambo limekuwa na athari mbaya sana. Hebu nyinyi tazameni bwana, mtu mzima pengine akuta tarawehe, lakini atasogea karibu na msikiti kama maiki haifiki kwake, apate ile nawaitu sauma ghadin, sauma ghadin an adai, atataja vile wenyewe ya imanan wahtisaban, hivyo kabisa, biwajhi llahi alkarim. Na hawa ndio wanasema kwamba Allah hana uso, kisha sema biwajhi llahi alkarim. Wakuta kuna tanakudhati pia kwenye yale wanayofanya, lakini ukitazama yote haya yamethibiti, hayakuthibiti. Na pia wengine nao wakati wa kufungua, Allahumma laka sumtu, hadithi hii haijathibiti, wa ala rizqika aftartu. Yani hizi adhiya hizi hazijathibiti zote hizi, wamezusha watu. Alafu hebu tutazameni haya yanayofanywa kwenye hili la kunuia na kutamkisha nia. Mfano, kila anayetamkania hebu ajaribu kukaa alifikirie vizuri ni jambo kwa akili iliyokuwa yataka haki na usawa. Mimbabil mithal, Kiarabu, yani kwa maana Kiislamu, siku yabadilika wakati gani? Magharibi. Kwa maana hapa leo tupo siku gani? Jumamosi. Usiku wa Jumamosi tunaamkia mchana wake sasa, kwa sababu inaanza kuingia siku kwa kuingia usiku, kisha kuna kuja mchana. Ndio maana Allah hata kwenye kutaja usiku na mchana atanguliza nini? Usiku, waja'alna al-laila libasa, kisha waja'alna an-nahara maasha, waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, anza usiku kisha anakuja mchana. Kwa maana siku kubadilika kwake inaanza wakati wa usiku, ukija mchana unakuwa ni mchana wa ule usiku. Sasa kwenye hii tamkania hii kuna tamko ghadi, ghada, ili tamko ghada, na ghada Kiarabu ni dharfu zamani. Naomba tuelewane hapa, maana kuna mwenzetu mmoja tulimwambia akafikiria mpaka mwenyewe akacheka, nimekuwa mjinga miaka mingi sana. Alisema hivi hivi, nimekuwa mjinga miaka mingi sana. Yarhamukallah. Sasa baada ya kufikiria hivi na ukajua hivi, ili tamko ghada maana yake ni kesho, maana yake ni kesho. Tunapouona mwezi Ule usiku inakuwa ni usiku wa nini? Shaabani ikija kisha mwezi wa kuingia Ramadhani, tukiuona ule mwezi inakuwa nini? Inakuwa ni usiku wa Ramadhani. Ndio maana tuanza kuswali tarawehi, kisha kunakuja ule mchana wa ile siku ndio tunaufunga. Kwa maana kwamba ukitaka kunuia kufunga, kama leo tujalie ndio tunaswali tarawehi ya Ramadhani ya kwanza, si Ramadhani ya kwanza ndio hii, useme nanuia kufunga lini? Leo, ndio hivyo. Sasa nawaitu sauma ghadi, kwa maana nimenuia au nanuia kufunga kesho. Hii leo mwachia nani? Kuna hii leo mwachia nani? Kwa hiyo sio sawa, sio sawa, kuna kukosea. Kwa hiyo ikifika hiyo kesho ambayo ulisema utakuja wanuia kufunga leo, wasema nawaitu sauma ghadi, watamka nyingine. Kwa hiyo ina maana ile nia yako ya jana uivunje, weka nia nyingine. Unaona ustadhi mmoja, ustadhi Abu Faidan, nadhani alifika hapa, alisema kama Allah atakuzingatia kwa unavyotamka una funga Ramadhani nzima. Kwa sababu ikifika hiyo kesho ulisema kama wanuia kufunga kesho, wasema wataka wanuia tena kufunga kesho nyingine, hii ya leo iacha wanuia nyingine. Kwa hiyo hii ya leo inakuwa empty pasi na nia, waeka nia ya siku nyingine. Hiyo siku nyingine ikifika ambayo ndio ile uliwekea nia jana, waeka nia ya siku nyingine. Siku zote hizo unafunga bila nia. Kwa Allah kama akupatiliza kwa matamko yako pasi na la moyoni mwako, unafunga wewe siku zote. Sasa haya mambo yote yani kwa sababu hayakuthibiti, hakujathibiti kutamkishana nia yote haya, na sio maandalizi ya Ramadhani. Na tambihi ya mwisho inahusu vijana. Hii ni tambihi, na tambihi hii nimalizia muhadhara. Sisi tumezoea kuwaona vijana wengi sana ikifika Ramadhani wanaoa, au huko hamna, si Tanga tu, huko hamna kuoa sana yani kubaila Ramadhani, Shaabani mwisho mwisho watu wanaoa sana. Lakini hawa wanaoa baada ya Ramadhani atata sababu tu, umechelewa kupika chai amwacha. Ilikuwa huyu haoi kwa nia nini? Kwamba anataka mke akae naye. Ramadhani naogopa kuzini. Sasa swali la kimsingi, wamuogopa Allah au waogopa Ramadhani? Hilo la mwanzo. Kama ni Ramadhani itaondoka, kama ni Allah hata baada ya Ramadhani yupo. Kilichokufanya sasa uogope zinaa Ramadhani, tukisha baada ya Ramadhani ufanye zinaa nini? Ili jambo limeenea, vijana wengi wanafanya istihza. Alafu pia chukua picha kama huyo unayemfanyia hivyo mwanamke ndio ni binti yako. Kuna barobaro kukashiba vizuri tu, anakuja kwambia anamtaka binti yako, amuoa, kisha baada ya Ramadhani amuacha. Uonaje wewe? Tuchukulie hivi, yani wewe unaonaje? Au tayari una dada yako wewe aolewe hivi, kisha baada ya Ramadhani arudi kwako, unaonaje yani? Kama huridhii, wenzako pia hawaridhii. Usichezee banati za watu, wenzako pia hawaridhii hilo, kama ulivyokuwa wewe huridhii. Sasa wengi sana wanafanyaga hiki kitu. Ramadhani imekaribia, anaogopa zinaa, basi haya, anakuja kwa sura ya kuoa, nataka nioe kadha kadha, na pengine ataonekana kwamba ni mkweli, atapewa mke, ataonekana mkweli kwa ile hali ambayo anajidhihirisha nayo, anaonekana mkweli sana. Lakini hebu tazama sasa, baada ya vita Ramadhani amwacha mwanamke, tabia gani? Na wengine na wao walitenda ya kheri miezi yote, yani kwa maana siku zote za mwezi wa Ramadhani, siku zote zile siku 30 katenda ya kheri, hajakuzibatilisha siku ya Idi tu zote. Pengine mwanamke alikuwa avaa stara, na baadhi ya wanawake ile ukimuona kavaa hijabu pia jiuliza, hii ndio huyu, yani ndio huyu kavaa hijabu leo huyu. Ndio muangalie siku ya Idi ile. Bali kuna wengine tayari sio kwamba siku ya Idi, siku zikikaribia kuisha tu Ramadhani hali inabadilika. Ramadhani, hebu nyinyi tazameni ile siku ya kuangalia mwezi ile.
Msikiti huko sala ya magharibi hii sidhani kama unatosha. Watu wengi wajiuliza, alafu watu wote wajua tukaana hapa hapa Chamazi yani. Hakuna sura ngeni, unajua wote. Ikipita Ramadhani huwaoni msikitini. Sasa watu jiuliza wameenda wapi? Na ile miziki ile ambayo ilikuwa inawekwa, wengine pia na hata adabu na misikiti hawana. Apita mtu msikitini tayari, tena kwenye dirisha la msikiti atafungulia mziki. Watu wanaswali huko, habari hana. Mpaka sometime imamu anaweza akanyanyua sauti ili maamumu asisikie ule mziki. Sasa kuna Waislamu yani mpaka wanawashangaa. Na mudhamu ya maasi, ukitaka ujue kama tutatenda sisi Waislamu, angalieni Ramadhani. Wana Wakristo wanaheshimu Ramadhani? La, si ya kwao ile. Kama ilivyokuwa sisi hatuna shani na Christmas yao wala Pasaka wala Sabasaba. Na wao vile vile hawaheshimu Ramadhani, kwa maana yale machafu ambayo hatuyaoni kutendwa Ramadhani tunakuja kuona baada ya Ramadhani wanatenda kina nani? Hawa Waislamu. Tumefikishwa hapa sasa. Hofu zimekuwa zimejaa kwa watu kwa munasaba tu wa nini? Ramadhani, si Allah. Sasa huu mtindo huu sio mtindo mzuri tu, urekebishe. Ramadhani ikitoka, hebu endelea na hali zile zile. Ulikuwa na hali ya matendo ya kheri, itende. Ulikuwa unasaidia watu, endelea kusaidia watu. Ulikuwa unaswali, usiache kuswali. Hakuna Uislamu wa misimu kama machungwa na maembe. Ramadhani mpaka Ramadhani ndio. Kama ilivyo kwamba kuna kipindi cha mvua, kuna hivi. Kuna baadhi ya watu wapo hivi yani. Hizi tabia hizi si za sawa. Na hakuna mtu ambaye unamdhuru au hakuna unayemdhuru zaidi ya nani? Wewe mwenyewe. Na mwingine ukimnasihi Ramadhani, yani anakuwa mwepesi. Mtafute Shawwal, mbishi kama nini, anakuwa mgumu kama dhumuni la kufunga, kwa sababu pia watu wanasahau lengo la kufunga nini. Yani wewe wafunga kwa sababu gani? Allah kataja lengo la kufunga ndani ya Qur'an. Aya ambayo imeelezea saum akataja mwishoni huku la'allakum tattaqun, ili mpate kumuogopa na kumcha Allah. Sasa kwani kumuogopa Allah ni jambo la Ramadhani tu? Kheri zote za Ramadhani tu. Kuamrisha mema na kukataza maovu Ramadhani tu. Kuwa mcheshi na watu Ramadhani tu. Na mengineo mengi katika mambo ya uovu ambayo watu wanaacha Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani watu wanarejea. Kwa hiyo hata pia mtu akitaka kuoa hii miezi hii pia angalie mara mbili mbili. Neno langu la mwisho hili. Angalie mara mbili mbili. Kuna wengine wanakuja kwenda kumchezea tu binti yako, mwisho wa siku amrejeshe. Wakutani weka kuacha kisa nini? Ishatokea hivi pia. Mmoja kati ya ikhwa aliuliza mwanamke, wewe uliachwa wewe na uliolewa Shaabani wewe. Umeachwa wewe Shawwali hii. Kisa nini? Sijui aliniacha tu. Alikuja sasa akaniambia si mke wangu tena. Kwa maana tayari kama ni anasema kama ni dawa ulishamvusha ukingoni tayari. Ramadhani akishafika Ramadhani nyingine vile vile atatafuta mwanamke mwingine amuoa. Sasa watu wapoje yani hawa fanya mzaha mzaha na ombea dini yani. Ni mwema kweli kweli. Na wengine na wao yani subhanallah. Yani wewe uliwezaje kuacha sigara Ramadhani kisha baada ya Ramadhani umerejea tena sigara? Uliwezaje kuacha uchafu kwa sampuli zake zote kwenye miezi ya au katika siku za Ramadhani, ikitoka Ramadhani unakuja kurejea tena? Sasa wewe muogopa Allah, ogopa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani si ndio ishaondoka Shawwal, Allah kaondoka, Allah yupo. Ndio maana alisema Abu Bakar radhiyallahu anhu baada ya kufa Mtume, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, yule ambaye atakuwa yeye anamuabudia Muhammad, Muhammad yashakufa. Baada ya kwamba hapo watu wanaulizana Mtume kafa au ndo hajakufa? Umar pia alichanganyikiwa radhiyallahu anhu, kama Mtume haiwezekani kafa na atakayesema kafa nitamkata shingo. Akaja Abu Bakari akasema kwamba yoyote ambaye alikuwa anamwabudia Muhammad, Muhammad yashakufa, lakini waman kana yaabudu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut, na atakayekuwa yuamwabudia Allah, anamwabudia Allah, Allah yupo hai na wala hafi. Sasa kama muogopa Allah, dumu nalo. Ramadhani ni madrasa, na ukitoka madrasa nje ya darasa fanyia kazi ulichokisoma.
Kwa yale ambayo umeyachuma Ramadhani yaendeleze hata baada ya Ramadhani. Mimi niishilizie hapa, maana naona mnaswali, mnawahi kuswali salatu al-isha, nimezidisha pia muda. Na ustadhi hapa anasema na taarifu, kwa hiyo naktafi bihadha. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wallahu a'la wa a'lam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.